ZE-Digital, ishi ndoto yako.
Katika mechi ya jana ambapo walikuwa wakicheza Young African pamoja na Tabora, hawa ni baadhi ya mashabiki na wadau wa mpira wa miguu wakizungumzia mechi ya jana, kwao walikuwa wanaitazamaje na lakini pia nini wanaweza kuzungumza kuhusiana na mchezo wa jana.
Mimi naitwa Bakari Juma, ni mkazi wa Shinda hapa Arusha. Kuhusu mechi ya jana, mechi ya jana ni nzuri, timu zimecheza vizuri, lakini Yanga kuna upungufu fulani wa beki, ndio kilichowafanya wafanywe vibaya na Tabora. Kwa kweli Yanga walimiliki mpira vizuri mno, lakini umalizaji hamna. Wao wanawategemea kina Aziz Ki na Pacome, wote wale jana walibanwa, ikawa hawachezi mpira wowote. Kwa hiyo bana, Tabora alikuwa na haki ya shinda, kwa sababu pasi tatu mtu anafika golini na anashinda goli. Magoli waliofunga Tabora yote ni mazuri, hayana utata wala nini. Kwa hiyo mimi naipongeza sana Tabora kwa kumfunga Yanga. Kikosi kilichopangwa sio kibaya kuwa labda ndio kilikuwa kisipate ushindi. Kikosi kilikuwa ball position, Yanga ameongoza sana, isipokuwa bahati haikuwa yao, matokeo yao ya kufunga magoli hakuna. Wana wamepewa mpaka penalty, lakini hatimaye penalty pia wamekosa. Sasa bwana mwandishi, hiyo mpira kwa kweli Yanga hana bahati, Tabora ndo bahati imekuwa ya kwake nyingi, sio kuwa wameshinda kwa goli ya bahati mbaya goli moja, wameshinda goli nyingi, goli tatu ni nyingi sana kwa timu kama ya Yanga, ikiwa walikuwa wamekufa kabisa jana. Mwamnyeto huyo Nkane. Sasa mimi si salama mama, sikumbuki kuwa hawa mabeki walikuwa nini, maana walikuwa wanakatika katika wao mpaka wanawapa nafasi Tabora, inapigwa pasi na mtu anashuti golini, inaonekana Yara amechoka pale. Huwa Yanga kama wataenda namna hii, hata ile nafasi watakuja kuikosa hiyo ya kuongoza, watashushwa tu. Kama watakwenda na mchezo kama huu, watashushwa, watashushwa kabisa mwandishi.
Kuteleza si kuanguka. Timu jana imecheza chini ya kiwango na bahati haikuwa kwetu. Kwa kifupi, si injury ndo zinazotupeleka sehemu zile, kwa sababu ukimwangalia Aucho namba yake alikuja kucheza si sahihi, na Aucho sasa hivi anakuwa na makosa makosa mengi. Ukimwangalia na Mwamnyeto, nani atamtuma mwenzie pale kati ya Aucho na Mwamnyeto?
Kwa majina naitwa Hussein Hamisi. Mimi ni mshabiki kindakindaki wa Simba. Kwa mechi ya jana kifutiboli, kwanza Yanga amedrop. Kudrop kwa Yanga ni kuifanya Simba panda juu. Kwa mpira walioonyesha jana, watasafa sana kama watashindwa kujirekebisha. Na sisi tunaombea waendelee hivyo hivyo, ili tunapojenga timu tujenge timu na mafanikio, sio tujenge timu bila mafanikio. Mechi ya jana mimi imenikosha, na niwape pongezi Tabora United, haswa haswa kwenye safu ya nyuma na mbele, wamecheza vizuri sana, wako vizuri. Kwa mfano ule mfungaji wao yule aliyefunga goli la pili na la tatu yuko vizuri sana, na nahisi akiendelea hivyo watafika mbali. Timu ya taifa tunahitaji mfungaji kama yule, japokuwa tumemuona tu kwenye mechi ile ya Yanga, tunamhitaji aendelee vile vile na juhudi zake.
Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook kama ZE-Digital.